Semeni Tunduma mambo ni moto. Sema Tunduma mambo ni moto. Yote.
Kwa majina anaitwa Francis Fredis Kanyika, Mheshimiwa diwani wa kata ya Chiwezi, lakini pia ndiye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa niaba ya wananchi, tunaishukuru sana serikali yetu ya awamu ya 6. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, kwa kazi nzuri aliyotufanyia wanachiwezi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, mbunge wetu wa jimbo la Tunduma, kwa kazi nzuri aliyotufanyia sisi wananchi wa kata ya Chiwezi, lakini pia ukaribu alionao kwa wananchi. Wananchi kwa kweli wamenufaika sana na hii miradi ya serikali. Mimi kama diwani nimeona mafanikio makubwa kwa sababu tumepata miradi mikubwa na yenye fedha nyingi. Tumefanikiwa kupata fedha za mradi wa ujenzi wa kituo cha afya kiasi cha shilingi milioni 500 ambazo tumejenga mpaka sasa majengo 6. Kuna jengo la OPD, kuna jengo la maabara, kuna jengo la kufulia, kuna jengo la mama na mtoto, lakini kuna jengo la upasuaji. Lakini pia tumejenga jengo la mochwari. Kwa jumla ya majengo ambayo tumejenga ni majengo 6. Lakini tumekamilisha zahanati ya Msambatu, lakini pia tunaendelea na ujenzi pale wa zahanati ya mtaa wa Namole, lakini pia tunaendelea kukarabati madarasa pale elimu sekondari, lakini pia tulipata fedha za Uviko. Tumejenga madarasa mawili, madarasa ya kisasa kabisa yapo pale katika shule ya msingi Mbezuma. Lakini pia tunaishukuru serikali kwa kipindi hiki tunaendelea na ujenzi wa shule ya wasichana ya kitaifa ambayo tumepokea fedha bilioni 300 na ujenzi unaendelea, tupo katika hatua ya msingi. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya katika nchi hii, lakini pia kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya kwa halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, lakini pia kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya katika kata yetu ya Chiwezi, lakini pia kwa jambo la ujenzi wa sekondari ya kitaifa inayojengwa katika kata yetu ya Chiwezi. Hii ni fursa kwetu sisi wanachiwezi ambao tutaipokea. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tungevikosa, lakini leo hii tutakwenda kufanikiwa kupitia hiyo shule ya sekondari ya wasichana ya kitaifa inayojengwa katika mkoa wetu wa Songwe na kata ya Chiwezi na halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Tumepokea leo watu wa TANESCO kuja kufanya survey kwenye kata yetu ya Chiwezi, na wamefanya survey mitaa yote mitano. Wameanza mtaa wa Msambatu, wamekwenda Niumba na wamekuja Chiwezi hapa makao makuu ya kata, na saizi wanaelekea katika mtaa wa Sanzia na watamaliza na mtaa wa Namole. Kwa kweli haya yote ni mafanikio makubwa sana. Kwa niaba ya wananchi wa Chiwezi, kwa kweli ni fursa ambazo tunakwenda kuzipokea, kwa sababu swala la umeme ilikuwa ni kilio kikubwa katika kata. Yaani kilikuwa ni kilio kikubwa katika kata hii. Sasa leo tunavyoona watu wa TANESCO wanapita, tunaendelea kufarijika wanachiwezi na tunaendelea kuishukuru sana serikali. Wito kwa wananchi ni kwamba miradi hii waendelee kuitunza vizuri, kwa sababu tunakwenda kupata huduma ambazo kimsingi tulikuwa tumezikosa kwa muda mrefu. Wananchi wa kata ya Chiwezi, kwa mambo makubwa ambayo serikali imetufanyia yote, kuanzia elimu ya msingi, elimu sekondari, afya, lakini mpaka maji. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali, na sisi wananchi wa kata ya Chiwezi tutaendelea kuisupport serikali yetu ya awamu ya 6 kwa kazi nzuri ambayo wametufanyia.
Kwa jina naitwa Devi Maridadi Simbe. Diwani wetu kazi aliyoifanya ni ngumu, ambayo siwezi nikamuongelea kwamba kuna jambo ameshindwa. Ninachokiamini kazi anaifanya ni mpango wa barabara, zahanati, shule na kuboresha njia zote za mitaa. Na ndio maana France ninamwamini Kama ni kiongozi wangu aliye bora zaidi, na hata hivi nitaendelea kumtetea mpaka dakika ya mwisho.
Kumbukeni 2015 ni diwani peke yake katika halmashauri ya mji wa Tunduma aliyebaki ametushikia Chama cha Mapinduzi akisaidiana na serikali. Amekienzi, amepambana kwa hali na mali mpaka 2020 kuja kutukuta sisi. Yaani ni yeye ndiye aliyetuzaa, sio sisi tuliyemzaa Sikanilo. Tuling'ang'ana kata zote 14, tulishindwa, tulipata ushindi. Lakini ushindi ulitoka wapi?